Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Karibu sana katika Ramadhani Quiz. Hii leo nimeibukia hapa katika mitaa ya Ilala, maeneo kabisa mitaa ya mtaa Pangani na mtaa wa Arusha pia. Na swali letu la leo tutakwenda kuwauliza watu kuhusiana na vita ya kwanza ambayo walipigana Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ilikuwa ni vita gani? Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga. Hapa nakutana na dereva wa bajaji. Brother, salamu alaikum.
Salam, vipi hali shehe wangu?
Hali yako bana?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani shekhe?
Naitwa Ibrahim.
Sheikh Ibrahim, umefunga?
Nimefunga shehe wangu.
Naomba niambie vita ya kwanza ambao walipigana Waislamu katika mwezi wa Ramadhani ni vita gani?
Wallahi kidogo silijui shehe wangu hilo. Nisiwe muongo.
Wewe umefunga alafu uongo.
Mimi nimefunga eh.
Asante sana. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani habibi?
Hamis.
Sheikh Hamis, umefunga?
Nimefunga ndio.
Naomba niambie vita ya kwanza ambao walipigana Waislamu katika mwezi wa Ramadhani ni vita gani?
Kidogo vimenisahaulisha kidogo. Nimesahau.
Twende kwa habari yako bana. Wapi hiyo Sheikh? Asalamu alaikum kaka mkubwa.
Waalaikum salam.
Hali yako Sheikh?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani habibi?
Ya Omar.
Omar, umefunga?
Ya, nimefunga.
Naomba niambie vita gani ya kwanza ambayo walipigana Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sorry, nisije nikaongopa kama imenitoka kidogo.
Hapa nakutana na Ukti. Ukti, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Azama Muharram.
Azama Muharram, tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi na ukikosa inakuwa sio riski yako. Upo tayari?
Niko tayari.
Naomba niambie vita ya kwanza ambayo walipigana Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa inaitwaje?
Vita ya Badri.
Takbir. Dada yetu amepata swali. Vita ya kwanza ambayo walipigana Waislamu ilikuwa ni vita ya Badri, na kama kawaida yetu inabidi tumpe zawadi kwa sababu mtu akipata tunamtunuku zawadi. Zawadi yetu ni pakiti ya tende. Hiyo ni kilo moja. Kama haitoshi pia kuna kitabu hapa. Hii ni zawadi yako nyingine. Hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kuna dua mbalimbali. Sasa nataka tukuulize swali, ukipata tunakupa zawadi na ukikosa inakuwa sio riziki yako bana. Umefunga?
Naam.
Naomba niambie vita ya kwanza ambayo walipigana Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Vita ya kwanza ambayo amepigana mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa vita vya Badri.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu ambaye anakodisha vilemba, sio? Amepata swali letu bin Rashid, amejitambulisha kama hivyo, ambaye kutoka maeneo ya Ilala, na kama ilivyo ada yetu mtu akipata tunampa zawadi. Zawadi yako bwana.
Shukran jazira, shukran.
Na hii ni zawadi yako ya pili. Hichi ni kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humu ndani kuna mambo mbalimbali kuhusu dua, ukitaka kujikinga na maradhi makubwa, ukitaka kama umepatwa na huzuni, kama unataka utulivu katika nyumba yako, utaweza kupata dua hizo, na kwa uwezo Allah, kwa sababu ya Allah kufanya pesa katika yale ambayo yanakutanza. Neno lako Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini unawaambiaje?
Kwa kweli nawaambia waumini wa dini ya Kiislamu ambao swala zima la tujibidishe katika ibada. Jambo lolote la ibada lazima lisomwe. Huwezi kufanya ibada bila kusoma. Kwa hiyo tutafute ilmu ili tuzidi katika ibada.
Ramadhani Quiz siku ya leo imeisha hivyo. Nakumbuka tu leo nilikuwa hapa katika maeneo ya Ilala, mtaa wa Arusha, na nilimalizia na ndugu yangu bin Rashid katika duka hili la kanzu kama ambavyo umesikia majibu yake. Alhakika ni kwamba ni kweli vita kwanza ambayo walipigana Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ni vita vya Badri, na vita hiyo Waislamu walishinda kwa kishindo licha kwamba walikuwa ni wachache. Asante kwa wote ambao walikuwa nami. Asante kwako mtazamaji ambaye unatufuatilia, lakini pia nikwambie usisahau kusubscribe channel yetu ya Kishki TV. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Ng'anga, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Asante. Je, kipindi kijacho nitakuwa wapi? Endelea kutufuatilia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.